Kwa mikono wangapi wanasema pwani ikuwe ODM, ODM, ODM? Asanteni sana.
Haya, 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 asanteni sana, asanteni. Nitaomba kwa unyenyekevu, nitaomba kwa unyenyekevu wenye Simba Ropa. Asanteni, asanteni, asante, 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 asanteni sana. Hakuna kitu muhimu zaidi kama discipline, sio? Sasa mimi nitaomba, asante, asante sana, asante, nimewaona, asante, nimewaona. Tafadhalini, tafadhali. Aya, nitaomba mabango yote yateremshwe. Teremsheni mabango yote chini. Haya, tumekuona, tumekuona, hata huyo pia amekuona. Haya, teremsha. Asante sana baba. Kwanza kabla sijaweza kuanza, asiyeweza kushukuru binadamu na Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mimi hapa leo sijamuona, lakini nimeambiwa ya kwa Mama Nasim, yule mama alonizaa yuko hapa. Kwa hivyo kwanza shukrani mama, kwa sababu bila yeye kusimama na mimi nisingefika hapa. Pili, Your Excellency, kama kuna kiongozi katika hii Kenya baada ya Raila ambaye kwamba amebarikiwa, kama kuna kiongozi mwingine amebarikiwa, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimebarikiwa. Baba, mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa ya kuweza kufanya kazi pamoja na viongozi wote wa Mombasa walioko hapa, kuanzia wabunge walioko hapa, ndugu, asante, asante, asanteni, asanteni sana. Wamewasikia, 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 wamewasikia. Haya, teremsheni haya mabango yote. Asante mamangu, hata mzazi yuko hapa. Ningependa baba, kwa unyenyekevu lazima nimweke kwa jukwaa. Siwezi kaa kwa jukwaa na mama amekaa chini.
Panda baba, mama Nasibu wewe, mpandisha mama, mpandisha baba, mpandisha baba.
Asante,
Nasiri mtoto wa Nasibu,
asante.
Nasiri mtoto wa Nasibu.
Haya, ashawasikia mama Nasim pia amewasikia. Haya, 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 vijana huku tutulieni. Haya, Badi pia ashawasikia. Haya, haya, Badi ashawasikia. Haya, sasa baba, mimi nataka kuelezea, hata Kushe pia amewasikia. Haya baba, mimi nataka kuweza kuelezea. Kwanza, kuna viongozi wawili hawako hapa kwenye jukwaa, kutoweza kutaja ni watatu, muhimu ni wataje. Kwanza, Mama Sheila hayuko, yuko safari. Pili, spika na seneta wameenda kuzika, kwa hivyo tuko sawa. Haya, asanteni. Haya, na Omar Mwinyi amefiliwa na mkewe. Asante kijana kunikumbusha, bado tuko naye. Baba, nataka kuweza kukuelezea serikali yako ya Mombasa vile imeweza kufanya. Serikali yako ya Mombasa baba, kwa ushirikiano na viongozi wote, tulipoweza kuingia katika ofisi, kitu cha kwanza tuliweza kukifanya ni kupunguza ada Ya maisha ya watu wa Mombasa. Ikawa sasa mambo ya yale ya PSV na mambo mengine yote yakaweza kupunguzwa. Baba, tulipoweza kuingia katika serikali, tulihakikisha kila mtoto katika ECD anasoma bure bila malipo yoyote. Baba, tulipoingia katika serikali tukaweza kuweka uhakikisho ya kuwa serikali kuu, na tunawaomba maseneta wetu waweze kukubali na kutufanyia, mupiganie maseneta ya kuwa ECD zisichukuliwe na serikali kuu, kwa sababu yale ambayo tumeyapanga sisi kama Mombasa ni kuwa ECD itakuwa bure 100%. Baba, tulipoweza kumaliza tukahakikisha pia vile vile ya kuwa katika yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya ni kila mmoja anayetaka NHIF akaweza kupatiwa NHIF 100% bila malipo yoyote na serikali ya kaunti yake ya Mombasa, ambayo ni serikali ya Azimio, ambayo loyalty yake is to none other than Raila Amolo Odinga. Hii serikali yako baba ilihakikisha ya kuwa watu wote waweze kupatiwa NHIF bure bila malipo yoyote. Baba, hatukumaliza hapo, tukatoa amri ya kwa kila mtoto chini ya miaka 5 kuanzia kuzaliwa kwake, na ikiwa Mungu atakuwa ni mwenye kupenda ya kuwa ni kwenda mbele ya haki, tukahakikisha ya kuwa 100 juu ya 100 ahakikishe ya kuwa atibiwe bure na serikali yake ya kaunti ya Mombasa ambayo ni serikali ya ODM. Baba, hatukumaliza hapo. Mimi nilitoa basari tukatumia ofisi za ma MCA. Safari hii tumetoa amri kila mtoto katika kaunti hii ya Mombasa, day scholars wote 100% wataweza kusomeshwa na kaunti yao ya Mombasa, isipungue shilingi 5,000. Na hatukumaliza hapo, tukashirikiana na ma MCA, tumeshirikiana na wale ambao kwamba ni wabunge, ili wale ambao kwamba ni watu wenye kusoma boarding pia tuweze kuwasomesha. Baba, hatukumaliza hapo. The county government of Mombasa today, hii leo, is amongst the best employers in the country. Kaunti ya Mombasa baba, hata wale wakikanyaga pesa, Mwenyezi Mungu tujalie tukafanya hesabu za kihesabu yale ambayo kwamba ni ya kimagic. Mungu ametujalia wakati wa kulipa mishahara, mishahara tunayalipa. Tena hatumalizi hapo baba, kwa kuweza kurecognize ya kwa wafanyikazi wa kaunti ndio engine yenye kumpeleka Abdulswamad. Baba, sasa hivi wafanyikazi karibuni watapata nyongeza katika serikali yao ya kaunti ya Mombasa. Sijui kama tumeelewana, sijui kama tumeelewana. Baba, hawa vijana walioko hapa, hawa vijana walioko hapa, nilianza program ya Mombasa Yangu. Katika program ya Mombasa Yangu, kila eneo la Mombasa hii niliajiri vijana, na ninasema ya kuwa kuanzia mwezi ujao hawa vijana wataingia kazini, iwe kazi yao sio hivi wala hivi, waregee na waingie kazini. Gavana wao anaitwa Abdulswamad Sharriff Nassir. Baba, mtazamo wetu sisi nikiendelea, hatumalizi leo. Ningeomba wenye ngoma tuheshimu adhana kidogo.